Alimamu Shafi'i,
إن الحمد.
Alimamu Shafi'i Al-Muttalibi rahimahullahu ta'ala anasema, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijaona mtu sufi mwenye akili kabisa. Ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijaona mtu sufi ambaye ana akili kabisa. Ni maneno ya kuwakataza watu, ni maneno ya kuwatahadharisha watu na jambo hili la usufi. Anasema sijaona sufi halafu ana akili. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anafahamu ibara hii na maneno haya ya Imamu Shafi'i kusema kwamba sijaona sufi mwenye akili. Kinyume chake kila mmoja katika nyinyi anajua, sitaki kusherehesha zaidi. Kadhalik Alimamu Shafi'i akikashifu sufia anasema, lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahar, law anna rajulan tasawwafa min awwali nahar la ya'ti alayhi adh-dhuhr illa wajadtahu ahmaq. Law anna rajulan tasawwafa min awwali nahar, lau mtu angeingia katika usufi asubuhi, la ya'ti alayhi adh-dhuhr, adhuhuri haitamfikia, illa wajadtahu ahmaq, isipokuwa utampata ni mpumbavu. Narudia, lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahar, lau mtu yoyote, rajul ni nakira, lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahar, lau mtu yoyote angeingia katika usufi asubuhi, la yati alayhi dhuhur illa wajadtahu ahmaq, huyu haitamfikia dhuhuri isipokuwa utampata ni mpumbavu. Maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah Al-Muttalibi, jinsi anavyokashifu jambo hili la usufi. Kadhalik Alimamu Shafi'i anasema tena, ma lazima ahadun as-sufiyya 40 yawman fa'ada aqluhu ilayhi abada. Ma lazima ahadun as-sufiyya 40 yawman fa'ada aqluhu ilayhi abada. Hajalazimiana mtu na usufi kwa siku 40 alafu akili yake ikamrudia milele. Hajalazimiana mtu yoyote na usufi kwa muda wa siku 40 halafu akili yake ikamrudia. Akili haitamrudia tena mtu huyo. Alimamu Shafi'i rahimahullah akitutahadharisha Waislamu sote na jambo la usufi. Alimamu